Well, thanks a lot, Kevin Kimathi, right there, who was at Harambee Stars training camp this morning. Remember, they will be playing on Malawi next in their friendly match. So let's move away from football and get into some boxing. And who am I talking about? I'm talking about this lady right here, Fatuma Zarika, the Iron Fist Zarika, yesterday successfully retained a WBC bantamweight title after defeating Mexico's Yamelith Mercado.
And with this victory, they increase their lead in the
She's got the combination every time, and she doesn't seem to be tiring from jabbing right and left, right and left, Atanas.
She's fit, and she doesn't want to give Zarika time. That's why she's ever all the time.
And whenever she gets a chance to get close to Zarika, she makes the best of it. That's a good left going on to Zarika's head. Yamileth still slugging it out. She misses the right swing, but she brings the fight. She doesn't stay behind. She keeps moving in all the time.
She sure.
She keeps...
Fight night here at the KICC COMESA Grounds Arena, the WBC World Super Bantamweight fight. Here are the scores. Judge Eddie Papo from Ghana, Zarika 94, Yemi 96. Judge Bena Kaloki, Zarika 97, Yemi 93. Judge Francis Chirwa from Zambia, Zarika 99, Yemi 91. And the winner by split decision, retaining her title, the WBC Super Bantamweight Champion of the World, Fatuma Iron Fist Zarika.
And did I ever say how I feel about you? Think I never find.
Shukuru sana kwa mafans wangu kwa hapa kunipatia support. Asante sana. Bila nyinyi mimi si kitu, ni kwa sababu yenu ndio kwa maana nimeshinda. Asanteni sana na washukuru na Mungu awabariki. Wakati ambapo ilianza nini fight, nilikuwa nafikiria juu ni kitu yenye ambapo nilikuwa nataka ku first round nione vile anacheza, alafu second round, third round nilikuwa nafikiria ataingia kwa mkono wangu vizuri, lakini aliweza kuhepa ngumi zangu pia.
Swali ya mwisho, umefight fights mingi hapa Kenya. What can you say about organization ya hii fight, build up ya hii fight na vile imekuwa? Level imepanda, imeshuka ama imekuwaje?
Manze, ningependa kushukuru sana SportPesa kwa ile wakati ambapo wameweza kunipatia na kunishika mkono, na washukuru sana na Mungu awabariki na muweze kuinua talent. Kuna maboksa wengine huko nje, najua ya kwamba sio mimi peke yangu, lakini tunafika hapo. Sijaiona umati wa watu kama huu. Hii ndio mara yangu ya kwanza kuona umati wa watu wakiwa wanakuja kusupport boxing. Manze, nawashukuru na Mungu awabariki na tukue pamoja tusupport Kenya yetu. Asante sana.